Sisi tuko hapa leo ni tarehe 29 Dhulqaada, leo siku ya Juma. Sisi hapa ni tarehe 29 Dhulqaada. Kwa hivyo nawahimiza ndugu zangu Waislamu wote leo wawe chonjo katika kuangalia mwezi, muandamo wa mwezi. Ukiwa mwezi utaandama yeo, basi kesho Jumamosi itakuwa ndio siku yetu ya kwanza ya kufunga sisi, kufuatia hizi siku 10, siku 9 za Dhulhajj. Na kama mwezi haukuandama yeo, taratibu zetu tulizonazo hapa, kesho tutakamilisha 30. Na haya sizungumzi mimi Bakari Amani, wala mimi sina uwezo wa kuzungumza maneno haya. Haya ni maelezo kutoka ofisi ya Chief Kadhi iliyobuniwa na wazee wetu na ulamaa wetu na masalatini waliokuwako wakati hono kutoka mwaka wa 1800, kutoka mwaka wa 1000 mwanzo. Chief Kadhi niliotajiwa mimi nimewahi pia kusambaza majina yote ya machief kadhi tuliokuwa nao hapa, nilitumiwa na Sheikh Hamada na mimi nikasambaza kwa watu wote ambao wale wako kwenye akaunti yangu. Wakati hono alikuwa anayejulikana alikuwa ni Sheikh al-Islam. Huyu ni bwana mmoja kutoka Siu, ndio alikuwa Chief Kadhi hapa, na taratibu zilizowekwa ni kwamba sisi tunafuata muandamo wetu hapa East Africa, watu wote wa Sharqi Afrika ikiwemo Kenya, Tanganyika na Uganda na Zanzibar, walikuwa watu wakishirikiana. Mwezi ukiandama wanafunga pamoja, na mwezi ukiandama wanakula pamoja, na mwezi ukiandama wanaingia Dhulhaji pamoja. Na siku ya Udhiya tunatinda hapa sisi tarehe 10 ya muandamo wetu hapa. Haya narudi tena CNN mimi, haya ndio mipango iliyoko katika ofisi ya Chief Kadhi. Na sote hapa tulikuwa tukiongozwa na ofisi hii ya Chief Kadhi, Chief Kadhi wa mwisho ambao tuliwaona sisi Said Ali Badawi almarhum, huyu aliresign yeye mwenyewe. Baada yake akaingia Sheikh Muhammad bin Qasim. Hao niliowaona mimi na wazungumza mimi, walikuwa huko nyuma tena kuna wale wakina Sheikh Bakori na wengineo walikuwa ni machief kadhi hapa. Baada ya Said Ali Badawi akaingia Muhammad bin Qasim almarhum, akawa chief kadhi hapa. Baada ya Sheikh Muhammad bin Qasim akaingia Sheikh Abdul Saleh al-Farisi, huyu alikuwa ni chief kadhi Zanzibar. Ilipopinduliwa Zanzibar akaja Kenya kwa ajili ya elimu yake aliyokuwa nayo, watu wa Kenya kuchukue nafasi ya chief kadhi yake yeye. Akaingia Sheikh Nasr Nahdi. Sheikh Nasr Nahdi huyo alikuwa ni msomi na mwalimu wake mkubwa aliyomsomesha ni almarhum Sheikh Berek. Na baada ya Sheikh Nasr Nahdi kuondoka aliingia Sheikh Hamada. Hamada amekwenda na sisi mpaka wakati wake wa kuritaya, akaingia Sheikh Ahmad Muhdhar. Na wote tasalluli yote machief kadhi hawa, muandamo wa mwezi ni hapa kwetu Sharqi Afrika. Hivi sasa nchi iliyotushopoka katika Sharqi Afrika ni Uganda. Uganda imetutoka ienda kivya, lakini ndani ya Uganda pia kuna mgawanyiko, kuna pande mbili, kuna wanaofuata muandamo wa pale na kuna wanaofuata muandamo wa Saudia. Kitu ambacho mimi kwamba kinanishangaza kwa shekhe wetu huyu Chief Kadhi aliyoko sasa Abdul Halim, yeye amevunda mwongo, nikamwambia hii yao ameuvunda mwongo, maanake yeye ni muamu akifahamu kiamu uzuri sana. Machief kadhi wenzake wote waliotangulia kizungu, yeye ameibetray ofisi ya Chief Kadhi. Manake alipokuja tuliua naye ataandama nyayo, na katika kumpokea katika haflati zetu zote tulizomfanyia kumshangilia, tulimuhusia aandame nyayo za machief kadhi waliomtangulia. Jambo la kushangaza ni kwamba ghafla yeye amekuja na msimamo wake mpya ambao haueleweki. Alianza kuzungumza mambo haya wakati wa muandamo wa Ramadhan, akasema kwamba muandamo wa Ramadhani tutaandama hapa kwetu, lakini muandamo wa Dhulhaji tutawaandama wenzetu Saudia, ili kutaka kuleta umoja wa Waislamu. Mimi namshangaa kabisa Chief Kadhi, jaribu kuleta umoja kwanza hapa nchini kwetu, kisha tulete umoja na walioko Saudia. Wewe hujaweza kuleta umoja wa msikiti mmoja. Katika misikiti yetu tusalio tuko tofauti afkari zetu.
Wewe watakueta umoja baina yetu sisi watu wa Mombasa au watu wa Kenya na watu wa Saudia. Kama ni umoja, kwanza tuanze sisi hapa. Wao wenyewe wa Saudi hawajatuambia tuandame, na ulama wa Kisaudi kila siku wanatuhusia kwamba tuandame miandamo yetu hapa. Mimi nishawasikia mara nyingi sana mashekhe wa Saudia, licha ya kufunga Ramadhan, hii masala ya Eidul Adha, mimi nimemuona alim katika ulama wa Saudia amewekewa kiti ndani ya msikiti wa Madina, atoa darsa pale. Wakaja watu kutoka Moroko baada ya darsa kumuuliza maswali. Suali aliloulizwa ni kuhusu kufunga kwa yaum Arafa. Bwana mmoja kutoka Moroko alimuuliza, ya Sheikh, mimi natoka Moroko, lini nifunge saum Arafa? Niandame muandamo wa mamlakati Saudia au niandame muandamo wa Moroko? Jawabu la alimi wa Saudia alimwambia, tasia Dhulhaji kwako Moroko, muandamo wa kwenu Moroko, hiyo ndio siku yako ya kufunga. Lakini leo namshangaa Sheikh Abdul Halim ametubaranganyisha, ametupeka kitwatini maguyu, ametufanya sisi sasa tumuasi, maana hatuiasi ofisi, twamwasi yeye personal. Ofisi twajua ina msimamo wake. Ofisi ya Chief Kadhi msimamo wake ni mwandamo wa hapa wa mfungo kwanza na wa mfungo tatu. Haya mapya mzokuya na yeye, Mwenyezi Mungu atamsamehe, Mwenyezi Mungu amuoneshe haki ayandame, amuoneshe na batili aepuke, kwa sababu yeo kuna lugha utuambia wenzetu wale pale wako Arafa, wenzetu wale pale wako watufu. Je, kabla ilipokuwa hatuwaoni, ina maana watu walikuwa hawaipati somo yaum Arafa? Mimi nataka kuuliza suala hili nijibiwe na huyu Sheikh Abdul Halim. Kabla ya kuweko hizi TV na kabla ya kuweko hizi simu, Sheikh Abdul Halim, we kama Chief Kadhi wetu nakuuliza, je, ilikuwa watu hawaipati somo yaum Arafa na watu walikifunga hapa kwa mwandamo wao hapa? Mbona leo wataka kutubadilishia na sisi ambazo kwamba hazingii kwenye mizani yetu kabisa? Na sisi hatukupenda kuweko na mgawanyiko, tunataka tuendelee vile vile, tuheshimu ofisi ya Chief Kadhi, lakini sasa yeo metutoa kwenye mizani Bwana Abdul Halim, lakini alhamdulillah tunashukuru kwamba kuna ofisi ya mufti. Kwa hivyo sisi kwa leo mwandamo wetu wa mwezi hunu wa Dhulhaji tutafuata ofisi ya mufti. Mufti wetu ndiye atakaye kututangazia lini tutaswali Idi, lini tutafunga tasa Dhulhaji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.